Haya basi, leo nataka niwaonyeshe sasa. Nadhani kwa wale waliofuatilia video za nyuma wameona jinsi ambavyo niliwaelekeza kwamba nitawaonyesha jinsi ya kudownload plugins. Uachane na ile kwamba unamwambia producer fulani naomba nisaidie plugin fulani. Kwa cha kufanya kabisa, kwanza unatakiwa udownload kitu kinaitwa nini? uTorrent. Ukishai download hiyo uTorrent, ina maana kama una access ya internet hapo, nenda kwenye Chrome au kwenye browser yoyote ambayo itakusaidia wewe ku access nini internet, afu search torrent, search torrent downloader. Ukisha search hapo, ile ya kwanza kabisa inayokuja unaweza ukaidownload pale au ukachagua hii ya Softonic, lakini mimi napenda kufanyeje kudownload hii ambayo imetoka kwa hao uTorrent wenyewe. Kwa hii imetoka kwenye www.utorrent.com. Ukisha download hii hapa itakuletea setup ambacho hicho setup ni kama hiki hapa uTorrent installer .exe hapa. Utailocate hiyo jinsi ambapo ilipo, afu utainstall kama kawaida, utafanya installation kama kawaida. Baada ya kumaliza sasa, baada ya kumaliza hizo process utarudi kwenye browser yako, utarudi kwenye browser yako. Kwenye browser yako pale sasa utasearch kitu hiki hapa, utaandika www.plugintorrent.plugin torrent kama unavyoiona hapo, plugin torrent. Baada ya hapo utaingia hapo www.plugintorrent. Kwa cha kufanya sasa, baada ya hapo utaona peji zimefunguka nyingi kweli hapo. Chagua ya kwanza ambapo ni HTTPS hapo plugintorrent.com, utafungua hiyo hapo. Ukishafungua, na ni vizuri huo unatumia PC, kama unatumia simu pia sio mbaya, lakini ni vizuri ukawa unatumia PC. Ukishafungua hapa sasa, itakuletea sehemu ya kusearch plugin yoyote unayoitaka. Mfano tuchukulie unataka Kontakt 8. Kuna matangazo mengi hapo, wewe unachukua unakifanya. Mfano hili ni tangazo limekuja hapo, wewe unalikata. Unarudi kwenye kusearch kama kawaida, unakata afu unarudi kwenye kusearch, kwenye kusearch hapo una search labda Kontakt 8. Sasa hivi kuna Kontakt 8, unaisearch hapo. Ukishaisearch itakuletea hapo, utasearch hapo itakuletea Kontakt 8. Sasa hapa inategemea kama wewe unatumia Mac. Kwa wale wanaotumia MacBook ina maana hawata download hii ya Windows, wao watatumia ile ya Mac. Kinachofanyika hapa, hizi unaona huku zimeandikwa win, ina maana kama unatumia PC za kawaida utatumia hiyo ya Win, lakini kwa wale wanaotumia Mac wata download hii hapa ambayo imeandikwa OS. Kwa hapo utachagua sasa wewe kulingana na mahitaji yako, unatumia MacBook au unatumia kawaida Windows. Kwa hapa hii ya kwanza inayoonekana hapa ni nini? Ni kwa ajili ya watu wa Windows, na hii ndo Kontakt 8.110. Sasa ili kuweza kuidownload, baada ya kuinstall ile uTorrent utaifungua. Ukishaifungua pale utaiona imekuletea vitu kama hivi. Mfano mimi hapa na download Kontakt 6, kuna mtu ameniambia nimdownloadie, lakini hii Kontakt 8 tayari nimesha i-download. Lakini pia Real Guitar 6 kuna mtu akaomba nimdownloadie hapa, ndo namdownloadia. Lakini ukishaifungua sasa huku umeshaisearch hii Kontakt 8. Sasa ili uweze kuidownload hii Kontakt 8, unachotakiwa ukifanye, unashuka chini hapa, itakuelezea hapa Hii imetolewa tarehe 18 mwezi wa 6 2026. Hii Kontakt 8 ndo latest, hamna Kontakt nyingine mbele ya hii Kontakt ya 8. Kwa hiyo ni version ya 8.110. Developer hawa waliotengeneza wanaitwa Native Instruments. Developers website ni nativeinstruments.com. Kama wewe unahitaji kuinunua, ina maana hapa sisi tunatumia plugin ambazo ni pirated, sio za kununua, ina maana ziko cracked. Itakuonyesha hapo kila kitu ambacho kinatakiwa, lakini pia itakuonyesha ukubwa wake, kama hii ina GB 1.31, lakini pia itakuonyesha maelezo mengi hapa kama unavyoona huku chini. Lakini sasa ili kuweza kuidownload, kama unatumia simu utabonyeza download hapa, lakini kama unatumia PC usihangaike hata kubonyeza download hapa, bonyeza kulia kwako kwenye kasa hapo. Ukishabonyeza, nimesema matangazo ni mengi kwa sababu tunatumia browser ambazo ni za free, utakuwa unayakata. Kwa utabonyeza hapo kulia kwako, utakopi hii link address, utakopi link address, itakuandikia hapa link copied. Sasa utarudi kwenye uTorrent yako ulioifungua, utakuja hapa kwenye hiki kialama kama cha mnyororo hapa, add torrent from URL. Kwa ukibonyeza hapo, ina maana ile link itakuja hapa, na ili uweze kudownload sasa kupitia torrent utabonyeza OK hapo. Lakini sasa kwa sababu mimi tayari nilishafanyeje, nilishai download, ndio maana imesema the torrent you are trying to add is already in the list of torrents. Do you want to load the trackers from it? Sasa mimi nikitaka kudownload, wewe kama kwa sababu ndo unaanza, haitakuletea hii message, lakini hapa nataka niwaonyeshe jinsi itakavyoleta. Ukishabonyeza yes, ina maana hiyo itakuwa ni miongoni mwa zile ambazo zimefanyeje, zimekuwa added. Lakini kwa nini imenigomea mimi? Kwa sababu nilishai download ambayo ni hii hapa Kontakt 8 Portable, na ndio maana imefanyeje, imegoma. Kwa hivyo unaweza ukadownload plugin yoyote unayoitaka wewe. Mfano turudi labda plugin nyingine ambayo watu wanaitaka sana, labda Omnisphere. Kwa utasearch hapo Omnisphere, itakuletea Omnisphere 3 hapa, ambayo hii imetoka Juni, imewekwa Juni 22, 2026, ambayo hii ni Omnisphere 3. Kwa ukifungua hapo kama kawaida itakuletea vigezo ambavyo vinatakiwa, kila kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja tena kwenye hiyo link ya orange ambayo wameandika download. Wewe copy tu ile link, usihangaike na nini na kudownload. Afu utakuja huku unarudi kwenye alama kama ya mnyororo hapo, utafanyaje? Utapaste, utabonyeza okay, itakuletea hapa, itaendelea kuisearch. Unaweza ukaskip hizi hash check na hivyo itakuwa imekuletea sasa hapa, si ndio? Kwa ukibonyeza okay hapa inakuja kwenye list kwamba unaendelea kufanyaje, kudownload hapo, si ndio? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Unaweza ukafanya hivyo, lakini pia unaweza ukasearch plugin yoyote unayoitaka. Mfano kuna Ample Guitar ambazo ni plugins ambazo watu wengi wanazitafuta. Ample Guitar ukasearch hapo ikakuletea, ukadownload, ukasearch labda Nexus 5 hapo Ample Guitar, unaona kama hivyo imekuletea hapo. Kuna hiyo hapo, kuna hii hapa chini imekuletea, inakuletea kulingana na mahitaji yako, kama unatumia Windows au unatumia OSC. Kwa hapa kuna hii Ample Guitar nyingine hapa chini. Kwa hizi zote unaweza ukafanyaje, ukazidownload kwa kutumia hiyo torrent, kwa kusearch tu hapo www.plugintorrent. Lakini pia tuchukue mfano hapo, unaweza ukasearch Nexus 5 ikakuletea hapo.
Nexus 5 hii hapa ikakuletea ambayo ndo latest version, kwa uka download pia kwa ajili, na hii hapa ni kwa ajili ya Windows pamoja na nini na Mac. Kwa yenyewe hiyo unaweza ukatumia wale wa Windows pamoja na Mac pia nani, lakini pia ukasearch chochote ambacho unajisikia ambacho unakijua ni plugin kwa ajili ya nini ya kufanyia mziki, kitapatikana hapo. Kwa ukisearch tu kitakuja na process zote za ku download, ndo kama hivyo nilivyokuonyesha. Lakini ukihitaji Korg iko hapa, unaweza ukadownload pia kama hivyo, unaweza ukaidownload hapo Korg yako bila shida yoyote. Ukashuka chini kwenye link ya kudownload, kama unatumia PC wewe bonyeza tu hapo kulia kwako copy link, afu unarudi hapa kwenye torrent, unakuja kwenye hii alama kama ya mnyororo imeandikwa add torrent from URL, ukapaste zako hapo, ukabonyeza okay, ukaskip hizi hash check, ikalodi hapo. Baadaye itakuletea hapo. Ikishakuletea hapa, kwa hiyo utakachokifanya ni kubonyeza tu okay, na itaendelea hapa kufanyeje, kudownload. Kwa hapa kama unavyoona inasoma, inaendelea kudownload kama hivyo. Kwa ufupi unaweza ukafanya hivyo ili kuweza kudownload plugin yoyote. Acha yale ya kuomba kwamba mimi naomba nitumie plugin fulani, mimi si niko sehemu fulani na shida na kitu fulani. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza ukaitumia kudownload plugin ya unaoitaka wewe, na ikaja vizuri tu, ikaja vizuri na ukaidownload, baadaye ukafanya installation ikiwa iko complete, sio kwamba eti sio complete. Mfano hapa hii Steinberg Cubase Pro 15 version ya 15 ambayo iliwekwa tarehe Juni 15, 2026. Kwa hapo unaweza ukadownload pia na yenyewe kwa ajili ya Windows na Mac, na mwisho wa siku ukaendelea kufanya mziki mzuri Cubase 15 Pro ukaipata. Kwa hiyo unaweza ukapata kila kitu unachokitaka kipo hapo. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza ukadownload hizo plugins. Ukiona video hii basi share hata kwa maproducer wenzio beginners ambao wanateseka kupata plugin na ikawa ni msaada kwao. Tusibaniane kama ambavyo mimi nimekuelekeza na wewe muelekeze mwingine, usiuze kitu ambacho umekipata bure. Na hizi ni plugins ambazo ni cracked, kwa hazihitaji kubaniana, yani kwamba unambania mtu ili uweze kuzipata. Kwa leo naomba niishie hapo, tutaendelea kwenye video zinazofuata.